Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, endelee kufuatilia Majanta Online TV na uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata video zote ambazo tuna upload. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, heshima za dhati zinasalia kwa chuo cha GITC Makambako, moja kati ya chuo bora kabisa kinachopatikana Makambako mjini pale mkoani Njombe. Na sasa hivi wanatoa kozi tofauti tofauti kama vile ambavyo unaona kwenye picha, lakini pia unayo nafasi ya kuweza kuchukua nambari ya mkuu wa chuo na kuweza kuwasiliana naye moja kwa moja na kila kitu kiweze kwenda sawa. Bwana, tunafahamu skendo ambayo anapitia ndugu yetu Issa Azam, ambapo mambo yalikuwa ni mengi sana, na moja kati ya wadau ambao pia waliweza kufichua yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwa mujibu wa Mange Kimambi, dada wa taifa, inasemekana kwamba mambo ni moto kabisa, kwa sababu baadaye, mara baada ya Mange Kimambi kuweza kuposti issue ya Issa Azam, Issa naye pia akajibu mapigo, na baadaye hali ikawa tete sana kwa bwana Issa, na Mange Kimambi akaweza kuvujisha pia zile picha zote ambazo mbaya za kuweza kumchafua Issa Azam. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, na baadaye Issa aliweza kufanya pia story pamoja na channel moja hivi kubwa kabisa hapa nchini Tanzania, na akaweza kusimulia mambo mengi sana kwamba pia hicho kitu hata King Kiba pengine kilishawahi kumkuta, skendo ilishawahi kumkuta kama hiyo, yeye ndo akafanya mambo mengi sana kwa ajili ya kuweza kuzima hivyo vitu na mambo mengine mengi sana aliweza kuongea akiwahusisha wasanii wengi sana nchini Tanzania. Sasa baadaye Mange Kimambi akasema uwe katika ukurasa wake wa Instagram akasema, akaendelea pia kwamba hilo jambo limekuwa na mwendelezo. Akaendelea akasema we mambo ya kumtaja mfalme kwenye mambo ya ushoga ukome hapa sasa, unacheza na roho yangu, ho unanitibua vizuri, si ndio eh? Acha kuingiza watu kwenye laana zako bwana. Kama unataka hii skendo ife na tusiongelee tena, wewe na Lampard tokeni kwenye nyumba ya watoto, mnatia laana. Tafuteni nyumba ingine muhamie huko, hiyo familia hausi sema muiache mke na watoto wake waweze kukaa. Na skendo ambayo inaendelea kwamba jamaa pengine anajihusisha na Lampard, na ndio maana kwamba inasemekana kwamba mpaka sasa hivi mke wa Lampard ametoka kwenye ile familia kwa sababu ya ndugu yetu Issa. Sasa mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo baadaye akaendelea kusema kwamba ulioa na kuzalisha wanawake ili kuzuga jamii. Wanawake unawatelekeza, watoto wanne umemtupia mama yako mzazi analea, wewe unaishi na mume wa mtu, pika pakia, umevunja familia yenye ndoa ya Katoliki. Pale dukani Lampard Electronics wafanyakazi wote wanajua wewe ni mke wa bosi, majirani wote wanashangaa mnavyoishi pamoja bila aibu. Ka akiwa ameandika hivyo Mange Kimambi. Alafu umegoma kabisa kumaddress mke wa Lampard, umebaki Mange Mange. Mbona mke wa Lampard humtaji wakati yeye ndo muhusika mkuu? Kinachokuuliza hapo ni Lampard. Sasa inabidi ukatoe mule ndani kwake mwanze kujificha kama B12 na mume wa Lulu. Ameweza kuandika hivyo. Toka kwenye nyumba ya wenzio unalialia kwenye media, ukitoka hapo narudi Mbezi Beach kulala kwenye nyumba ya mwenzio tena kwenye kitanda chake. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, nasema fanya yote ila kumtaja Kiba kwenye ishu za laana kama hizi ukome. Mimi mwenyewe shahidi, Kiba hana mchezo huo. Sekta ningelegalega sasa hivi ningekuwa nalea huku Marekani kitoto badala ya kulia ng'aa ng'aa kulia, akiwa ameandika hivyo Mange Kimambi. Sasa issue inaonekana bado inaendelea kumwelemea ndugu yetu Issa Azam. Mambo yamekuwa ni mengi sana, pengine baadhi ya wadau wakisema kwamba mambo sio kweli, lakini pia Mange Kimambi anazidi pia kuendelea kutuhabarisha kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Bwana, ni Majanta Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zinatokea. Heshima za dhati kwa chuo cha GITC Makambako. Unaweza pia ukachukua nambari zao hapa na ukawasiliana nao vizuri kabisa, ukajisomea kozi tofauti tofauti.
Ili uwe wa kwanza.
Kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.